Valérie Mubawa akieleza mazingira wanayofanyia kazi kwa sasa. Lakini kwanza nilimuuliza ulifanya mafunzo gani na kutoka kwa nani?
Niko mwanafunzi, nilijifunza kutembeza moto na kuitengeneza. Tulifunzwa na Umoja wa Mataifa, ndio ilitusaidia kutufundisha kupitia kikundi ya MONUSCO.
Hali ilikuwaje kwako wakati mji wa Goma ulipochukuliwa na M23? Akisema pillage anamaanisha uporaji na protege kuzuia.
Wakati tumemaliza kufunzwa, juma moya, nyuma ya juma moya vita iliingia mjini. Batu walikimbia huko na huko, wamoja walikimbia, wengine walibakia. Lakini sisi ambao tulibarikiwa kubakia mjini, tuliweza kuchunga vitu ambavyo tulikuwa navyo. Tulikuwa tunaanza kazi, lakini wiki moja mbili yote hakukuwa kazi, sababu watu walikuwa mwasiwasi, wao walikimbia mbali. Hata mtu mwenye unaweza pata ubebe naye hana franka, na ilikuwa kuogopa mapiashe zeziko inakusukuma kuproteje vitu kuviweka nyumbani, sababu vitu vyetu vilikuwa vya mupya na kulikuwa sirikuu ya bamwizi balibaka mamoto za watu.
Kwa sasa unadhani utaweza kuendelea na shughuli zako na kufanikiwa? Akisema s'en sortir anamaanisha kuweza vizuri.
Hii wakati kujiansortire ni kugumu, sababu batu wenye tutabeba utatumikia habana pesa, banki zote zinafungwa, hakuna nafasi ya kutosha makuta. Kila mwenye angekupa kazi hana franka atakulipa, hautaweza tumika umwambie unikopeshe.
Na changamoto unayopitia ni ipi? Akisema recette anamaanisha mapato ya pesa kwa wiki. Cooperative, ushirika na twapne ni bajaji au bodaboda ya magurudumu matatu.
Inafaa kutumika tukuwe naleta recette ndani ya cooperative. Sasa wakati vita ilikuwa, mtu hakuwa anaweza kueneza ile franka. Kama ni moto wanakuomba ulete dola 25 kila juma. Pine trois pine wanakuambia ulete dola 75. Sasa haikuwezekana sababu ya vita, sababu watu hawana pesa, sababu watu wanaogopa ingia barabarani, sababu unaweza sasa utaingia barabarani utakutana na babandi ama walitoka Munzenze, sema watakunyang'anya ile gari ya watu, ile trois pine au ile deux pine. Unatumika na wasiwasi. Si kila mtu atakusimamisha uitike mubebe. Utamuona tu, sasa unamuogopa, unasema ah, samwa huyu ataninyang'anya hii kitu. Na unakimbia sasa, unaenda weka chombo.
Na sasa unatoa wito gani kwa viongozi, Mama Valérie?
Ombi letu ni kwamba amani kwanza, sababu amani kekua kila kitu kitawezekana, sababu hautaogopa mwenzako. Utaona mwenzako hautamwogopa, utapenda uende utumike, uende Kibumba, uende Kibati, uende Mugunga, uende Sake, uende fasi yote kwenye utamaximize recette, hautaogopa kitu. Sasa bangetusaidia tu amani idumu.
Mwisho ana ujumbe kwa Umoja wa Mataifa akisema exploit anamaanisha kufaidika.
Ombi letu ni kwamba wakubwa wetu wa Marekani waangalie, walitufundisha kazi na inafaa ile kazi tuiexploite, sababu walitufundisha kazi juu tubadilishe maisha, tusirudilie ile maisha yetu ya mbele, tuingie sasa katika maisha ya raha na kufurahia kazi yenyewe tulipewa, na tuone jinsi watoto wasome, tupate franga, watoto waende kwa masomo. Wanasema watoto waende kwa masomo, hatuna pesa, lakini amani ikekuwa, ndaingia barabara na trois pneus, kazi itapatikana, watoto watasoma kwa salama.
Ikumbuke kwamba Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO uliunga mkono serikali ya Jimbo la Kivu Kaskazini kwa kufanikisha miradi ya kusaidia jamii kiuchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni mafunzo ya ufundi stadi kwa wanufaika 310 wakiwemo wapiganaji wa zamani kutoka katika makundi yenye silaha, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Walipatiwa mafunzo ya kutengeneza na kuendesha pikipiki za usafiri almaarufu bodaboda, mafunzo ya kutengeneza simu na kutengeneza sabuni, kufuga sungura na kusuka vikapu.